Mungu wa miungu, Bwana mabwana, Alfa na Omega, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ya ibada hii ambayo umetuchukua kwa umbali wa tangu saa 3 hadi kufikia wakati huu, tunapokwenda katika ujumbe wa mwisho na kuhitimisha ibada yetu. Leo ni siku njema kama zilivyo zingine ambavyo ulifanya kuwa njema, na tunatarajia pia wema wa Mungu leo kama ambavyo umetudhihirishia wema wako wakati wote. Roho Mtakatifu, katika siku hii njema, katika mwezi mpya, ninatamka na kuvuvia baraka juu ya kanisa lako. Ninatamka na kuvuvia afya juu ya kanisa lako. Ninatamka na kuvuvia upenyo juu ya kanisa lako. Na ninaomba mwezi huu hautakuwa mwezi wa majuto, mwezi wa maadhimisho, mwezi wa majibu ya maombi, mwezi wa furaha, mwezi wa uponyaji, mwezi wa ukombozi, mwezi wa wale wote ambao wanatafuta kazi hapa na pale kuzipata kwa jina la Yesu. Mungu, sema nasi tena leo juu ya mwanzo wetu, ya kwamba haitakuwa mwisho wetu. Mwisho wetu utakuwa bora kuliko mwanzo wetu. Heshima yetu itakuwa bora kuliko tulivyoanza. Utukufu wetu utakuwa bora kuliko tulivyoanza. Bwana, litazame neno hili ambalo tunaliamini, likawe hivyo kama tunavyoliamini, ambalo Bwana umelileta kwetu, alitadondoka, alitaishia bure kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Mguse kila mmoja anayefuatilia ibada zetu, anayefuatilia mahubiri yetu, anayefuatilia mafundisho yetu kupitia mvua za baraka, mahali kokote aliko, kwa jina la Yesu. Mguse, mbariki, muinue, mtendee mema. Kwa kazi anazofanya za mikono, mtendee mema. Kwa shughuli anazofanya, mtendee mema. Akaseme ameona kabisa wema wa Bwana. Akalindwe dhidi ya nguvu za kichawi, akalindwe dhidi ya nguvu za giza, akalindwe dhidi ya magonjwa mabaya yasimpate kwa jina la Yesu Kristo. Sifa na utukufu Mungu ni kwako. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Kanisa tuseme amina. Naomba ukae. Bwana asifiwe. Tunaangalia mwanzo wangu sio mwisho wangu. Sema amina. Mwambie mtu fulani niangalie vizuri leo. Maana usije baadaye ukanisahau afu ukasema kwani wewe ndio fulani? Kwa sababu unakoelekea ni kuzuri zaidi kuliko ulikotoka. Yaani hivi unavyopendeza hiki cha mtoto. Amina, mpigie makofi mtu fulani hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anakupeleka katika kiwango ambacho hata ukitazama uzuri wako unasema jamani, umetoka wapi mpaka picha zako za kitoto upende kutazama tena. Pigie makofi anayesema haleluya. Sema tena amina. Kwa sababu Mungu hawezi kumaliza na sisi vile alivyoanza. Anamaliza na sisi katika utukufu zaidi, katika heshima zaidi. Sio kwa sababu ya utu uzima, nisikilize. Unajua kuna zile heshima utaamkiwa kwa sababu una umri mkubwa, tuzungumzi hiyo. Tunataka ile ambayo utaamkiwa kwa sababu wewe ni boss. Watu wakikuona sehemu wamepakipaki taxi, wanasema wewe mzee si wa bodaboda, wewe ni wa taxi na hujafikia kuwa mzee. Umeelewa? Hatuzungumzii heshima ya umri. Hizo heshima za umri wabaki nazo mama zetu, baba zetu, bibi zetu. Hapa tunazungumza Mungu kukuheshimisha. Unanisikia? Unanisikia? Mungu anakupa position, Mungu anakupa nafasi. Watu wataki wasitaki watakuheshimu. Watu wapende wasipende watakupenda. Unajua kuna watu wampendi kwenye familia zenu kwa sababu tu hamna hela. Mkianza kupata hela, utaona jinsi ambavyo kila mtu anakupigia simu kukusalimia. Habari yako ndugu, jambo, salama, kwa sababu una hela. Unajua mimi najua mambo mengi kuliko ambavyo nyinyi mnafikiria, nikisema yasema yote. Lakini najua kabisa kuna baadhi ya ndugu mnakaa hata mwaka mjapigiana simu. Tatizo ni kwamba wewe huna kitu. Ukiwa na hela hata akijichoma na mwiba atakwambia, juzi nilijichoma na mwiba kama Mungu kidogo kama anajua utaangusha 5,000 tu. Jamani, nasema uongo? Nasema uongo? Hata mimi mwenyewe watu ambao tuna connection ya mambo hayo, nakaaje mwezi sijawasiliana naye? Eh? Yaani nakaaje mwezi mtu ambaye unajua kabisa kuna namna fulani anakuongezea thamani yako. Nakaaje mwezi? Sasa ndio Mungu alivyo. Vile anapoanza na wewe sivyo atakapomaliza na wewe. Anapoanza na wewe katika hali ya udogo udogo, katika hali dhaifu dhaifu, katika hali ya kawaida, Kadiri utakavyozidi kuendelea, Mungu atakubariki sana, Mungu atakuinua sana, Mungu atakufanikisha sana, na utafurahi kwa jina la Yesu. Alafu nimesahau kuwatangazia tarehe 1 mwezi wa 11 inaanza ibada ya kwanza saa 12:30 asubuhi. Sema amina. Sema amina. Tarehe 1 mwezi wa 11, Jumapili ya kwanza tunaanza ibada ya kwanza saa 12:30 asubuhi. Ukija hapo umemaliza ibada, sepa. Tunawasubiri wa ibada ya pili. Alafu nitatangaza pia tarehe ya kuanza na ibada ya tatu. Mwambie jirani yako tuko vizuri. Yaani huko tulikoamkia huko tuko vizuri. Yule aliyekuwa analeta ngebe kashakatiliwa mbali. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu fulani, mwanzo wako huu sio mwisho wako. Yaani hivi ninavyokuona nitakuja kukushangaa tu. Lazima utakuja kumshangaa huyo mtu jinsi Mungu atakavyomtendea mema. Sema amina. Ayubu sura ile ya 8 na mstari wa 7. Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Biblia inasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo. Azungumzii umri, anazungumzia heshima, anazungumzia utukufu wa Mungu utakaoachiliwa. Ayubu hakuwa mtoto mdogo, mpaka hapa alikuwa na miaka karibuni 70, labda kama muelewi. Ayubu wakati anakutana na zile tafrani za vipigo alikuwa na umri wa miaka kama 70, yaani tayari alishakuwa kwenye ule uzee. Lakini mmoja wa marafiki zake anamwambia, pamoja na yote uliokuwa nayo, yaani hayo Mungu anahesabu ulikuwa ni mwanzo, kwa sababu mwisho wako utakuwa wa ajabu. Anasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Hapo ukiangalia hilo neno kuongezeka sana, nilikuwa sijaitafsiri vizuri wiki iliyopita. Hazungumzii kwamba kuongezeka kama guarantee, anazungumzia kuongezeka kama condition. Nataka ujue hiyo. Kuna tofauti ya guarantee na kuna tofauti ya condition. Kuna kitu ambacho lazima na wewe uwe unakitunza, uwe unakifanya ili mwisho wako uwe bora zaidi. Ndio maana anamwambia pale Sembea, anasema kwamba lakini mwisho wako ungekuwa, aweki guarantee kwa sababu unaweza ukajivuruga mwenyewe. Anachotaka ujue ya kwamba ili Mungu afanye kazi na wewe, wewe pia una sehemu ya kufanya. Mhubiri mmoja akasema Mungu hana tabia ya kuacha watu, ila watu wanaanza kumwacha Mungu. Watu wasema hapana, Mungu anaacha watu. Nitajie mtu ambaye Mungu alimwacha bila sababu. Mungu alimwacha Samson kwa sababu ya dhambi yake. Umeelewa? Umeelewa? Wanadamu ndio tunaanza kumwacha nani? Mungu. Sio Mungu tuacha sisi. Ndio anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, sababu Mungu wakati wote ni Mungu wa kutafutwa. Mungu hawezi kumshika kwenye mkono kwamba sasa nishampata naye hapa mwaka mzima aondoke. Kuna namna ya kumfanya akae. Kama wafuga majini wanavyojua. Majini ili yakae kwenye vibanda vyao kuna namna yao, vinginevyo hayakai. Vile vile hata ukiwa na mifugo mbalimbali, ili mifugo yako ikae kuna namna yake. Hali kadhalika mbele za Mungu. Ili Mungu azidi kuwa pamoja na wewe, akubariki sana, ni lazima kuna namna ya maisha unapaswa kuishi. Na anakuhakikishia kwa maisha hayo utakayoishi, ataufanya mwisho wako kuwa mkubwa sana. Anasema ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Mwambie mtu fulani, nitaongezeka tu. Nitaongezeka kilo, nitaongezeka umri, jumba, nitaongezeka magari, nitaongezeka akili. Sema amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Sijui kama unafurahia hivyo vitu. Mungu anasema mwisho wako ungeongezeka sana. Hakuongezi eneo moja. Yakobo anasema hivi, nilipovuka mto huu Yordani nilikuwa na fimbo tu. Yaani Yakobo na fimbo. Lakini anasema ninaporudi kwa baba yangu, ninaporudi kwetu, Niko matuo mawili. Nataka nikwambie, hautarudi kwenu mikono mitupu kwa jina la Yesu. Hautarudi kwenu mikono mitupu kwa jina la Yesu. Hautarudi kwenu mikono mitupu. Yakobo alikwenda na fimbo, akarudi na wake wawili, sema amina. Akarudi na watoto makumi, sema amina. Akarudi na mifugo mamia kwa maelfu, sema amina. Biblia anasema lile neno two band, maneno yale kwenye jeshi au kwenye vikosi inamaanisha watu 600 au watu 400. Umeelewa? Kwa hiyo anaposema nimekuwa matuo mawili, maana yake ni kwamba mifugo yake ilikuwa ni zaidi ya 1200. Ni zaidi. Ana watumwa, ana watoto. Mwambie jirani yako, elewa hili. Hapa Mungu ndio kwanza anaanza na wewe. Sasa hivi ndio kwanza una fimbo tu. Yeah. Mwambie jirani yako una fimbo tu. Mwambie mwingine una fimbo tu. Ah, mchungaji, mimi nina hela. Una hela wewe, una fimbo, hela ndio zinakuja sasa. Hela ndio zinakwenda kujikusanya, zinakuja mikononi mwako kwa jina la Yesu. Kaa mkao wa kuzimiliki na kuzisubiri na kuzitawala ili kwamba zisikuharibu. Maana baadhi yenu mkizipata tu mke wa pili nyumbani hamlali. Kila siku wewe unafiwa wewe tu, hamna misiba unayokosa. Kumbe ni njia yako ya kulala nje. Hiyo sitaki ikufuate. Nataka Mungu akuletee pesa utakazoweza kuzitawala, utakazoweza kuziongoza, utakazoweza kuzielekeza na kuziambia pesa, nimekutafuta hujanitafuta. Pesa umekuja sikukuchia. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ayubu anajua somo hili. Yeye alilipitia kivitendo. Sio nadharia kama tunavyosikia saizi, ambapo nataka niamshe dhamiri yako, niamshe roho yako, ukae kwa mtazamo huo kwamba huo mwanzo wako Mungu ndio kwanza anaanza na wewe. Mwisho wako utakwenda kuwa mkubwa kwa ajabu ambayo haijawahi kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana sitishwi na maneno ya watu wasionipenda kwamba sio itatokea, sio tutaona. Sitishwi. Kunyamaza sio kuogopa. Kunyamaza sio ujinga, kwa sababu najua tu kwamba Mungu atawathibitishia hao watu ya kwamba ameamua kuniinua kwa jina la Yesu, ameamua kunibariki kwa jina la Yesu. Usipambane nao kimwili, wewe nyamaza, endelea kazi zako, kwa sababu wewe ni mtu unayetarajia kuwa na mwisho mwema, unatarajia kuwa na mwisho mzuri, unatarajia kuwa na mwisho wa baraka, unatarajia. Sema amina, sema amina, sema amina. Sema, mwambie mtu fulani, natarajia kuwa tofauti. Haleluya. Haleluya. Na ukienda hata kwa ndugu zako wakisema sema, waambie natarajia kuwa mtu wa tofauti. Na watakupigia saluti. Watakutafuta. Watajua mpaka unapokaa. Kwa sababu Bwana anakwenda kukubariki kwa jina la Yesu. Anakwenda kufanya mwisho wako kuwa mkubwa kuliko mwanzo wako kwa jina la Yesu. Nasema mwisho wako utakuwa mkubwa kuliko mwanzo wako kwa jina la Yesu. Nasoma kitabu cha Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5 mstari wa 11. Anasema, angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya Ayubu, mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako usiwe na papara. Subiri. Mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja. Kumbe sio sisi tu ambao tunakoti mifano mbalimbali. Hata Yakobo ndugu yake Bwana alikoti mfano wa Ayubu. Sema amina. Sema amina. Akaliambia kanisa la wakati ule ya kwamba tulieni, kwa sababu Mungu alipoanza na ninyi sivyo atakavyomaliza. Na akawapa reference, akasema mkumbukeni Ayubu. Alionekana kuwa na mali, kuwa na nini na nini, hapo vikapotea. Watu wakaanza kumcheka. Watu wakaanza kumkwepa. Nisikilize, wanapokukwepa jua kabisa Mungu anawapangua mapema, kwa sababu hao watu wasingekusaidia kwenye maisha yako. Piga makofi mengi. Kuna watu Mungu anawapangua mapema kwa sababu hao watu wanakuja kwako kutaka kuvila vyako tu, na wewe hujui. Sasa Mungu anakusababishia upite kwenye mapito fulani magumu wakukwepe, alafu wewe unaweka kumbukumbu zako.
Kwamba nilipokuwa napita kwenye kipindi kigumu fulani hajaonekana, fulani hajaonekana. Kwa sababu kipindi kifupi kijacho Mungu ataanza kukubariki tena. Utaanza kuona wanarudi. Nakwambia hata hao wana shida mpaka wanalia, unawatazama, unawasaidia kulia. Kwa sababu kusaidia kulia sio kazi. Mtu akilia, unasema pole, pole, ndo mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe, kimya. Kuna watu Mungu anawapangua kwenye maisha yako. Mungu aliwapangua baadhi ya watu kwa Ayubu waliokuwa karibu na yeye, wanajifanya kama ni marafiki, kumbe sio. Wanajifanya kama ndugu, kumbe sio. Wanatamani uangamivu kwenye maisha ya Ayubu. Wakikaa pembeni wanamsema vibaya. Mungu akasema ngoja tuachilie kitu fulani. Kuna vitu vinaachiliwa mbele yako, ujue marafiki wa kweli, ndugu wa kweli na jamaa wa kweli. Ili usitumie energy, usitumie maarifa yako, nguvu yako kuwekeza mahali ambapo huwezi kuvuna. Kwa sababu kanuni ya Mungu ni kwamba unapopanda popote lazima utarajie kuvuna. Wale ambao wanasema sio shukrani ya punda mateke, achana nao. Biblia inasema apandacho mtu lazima afanye nini? Avune. Sio katika ubaya tu. Maana watu huwa wanahubiria watu kwenye ubaya. Wanaambia unajua ukipanda uovu utavuna uovu. Katika wema wote. Mimi ninapopanda vitu kwako natarajia kuvuna kutoka kwako. Ndio maana Paulo mtume akawaambia sisi tunawapandieni vitu vya rohoni. Je, ni neno kubwa sisi kuvuna vitu vya mwilini kutoka kwenu? Kwa sababu kanuni ya kupanda chema au kibaya ni ile ile, haibadiliki. Nikipanda wema nitavuna wema kutoka kwako. Nikipanda ubaya nitavuna ubaya kutoka kwako. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu akaamua kupruni baadhi ya watu kwenye maisha ya Ayubu, akawaweka kando kwa msukosuko tu uliotokea. Wakajua ndio amekwisha. Nisikilize, watu wanaedhani umekwisha. Kama ungekuwa na uwezo ungewaambia huu ndio mwanzo wa mafanikio yangu. Mungu hawezi kumfanya mtu anayemwamini amalizike nyang'anyang'a, hamna. Biblia inasema huwa tunatoka kwenye udhaifu tunamaliza kwenye nguvu. Anasema tunatoka utukufu hata utukufu, tunatoka nguvu hata nguvu. Biblia haisemi sisi tunamaliza kwa udhaifu. Biblia haijasema hivyo. Asikupotoshe mtu kwamba unapitia kwenye majaribu hapo unasema huyu ni Mungu tu anataka wewe akudhoofishe alafu akuite mbinguni. Mungu sio huyo, ni kutokumwelewa. Mungu ni Mungu wa mambo mapya. Mungu ni Mungu wa baraka. Hawezi, unajua wakati ule Musa, Waisraeli walipotoka Misri, wakafika mahali maisha yakaanza kuwa sio mazuri. Mungu akasema atawaangamiza Waisraeli. Musa akarudi mbele za Mungu akasema, Mungu nakuomba unisikilize. Ukisoma kwenye Kutoka sura ya 32, akamwambia Mungu, uliniambia mimi Musa na ukamwambia Farao ya kwamba unataka kututoa Misri utupeleke wapi? Utupeleke wapi? Sasa ukitaka kufuta hiki kizazi chote kikafia jangwani, alafu uanze kizazi kipya kupitia mimi, wale waliosikia kwamba ulisema utatubariki tukakutumikie watajua wewe Mungu ni muongo. Sikiliza hiyo siri vizuri. Sikiliza hiyo siri vizuri. Akamwambia Mungu, geuka kutoka katika uovu huu. Musa alitumia neno hilo mbele za Mungu. Kwa sababu Farao watu wake uliwaangamiza baharini, na sisi ukituangamiza wote tukaisha, tofauti yake ni nini? Kama wote wataisha hawa, alafu nitabaki mimi Musa nianze maisha, ulichokisema kwangu utakuwa hujakifanya, nilichomwambia Farao utakuwa hujakifanya. Biblia inasema Mungu akabadilika. Umeelewa? Watu walioingia Kanaani walikuwa ni wengi kuliko waliotoka wapi? Misri. Walikuwa wanakufa vifo vya kawaida ambavyo ni vya watu wanayekufa kwa sababu ya safari ndefu na kadhalika. Umeelewa? Mungu amekuahidi kitu, ndugu zako aidha wanajua au hawajui. Mungu amekuahidi kitu, majirani zako wanajua au hawajui. Hawezi kusababisha upate matatizo alafu majirani waseme sasa kwa anajifanya mlokole kiko wapi sasa? Labda wewe mwenyewe usababishe, sio Mungu. Mungu ataendelea kukutunza hata kama unapitia majaribu kiasi gani. Umebaki na shati moja au fulana moja, suruali moja, usiogope. Zitakuja nguo nyingi kuliko unavyodhani. Umebaki na kasketi kemoja, umebaki na kablausi kamoja. Shetani anaanza kudhoofisha na kwambia Kwa hali hiyo usiende kanisani, mwambie achana na mimi. Kazi yako ni kumwambia Mungu, umesema mwisho wangu hautakuwa mwanzo wangu, na mwanzo wangu hautakuwa mwisho wangu. Mwisho wangu nitaongezeka sana. Unaambia Bwana, nataka niongezeke katika uzuri, niongezeke katika ufahamu, niongezeke katika mipango. Hebu Bwana niongeze katika watu ambao nadili nao, sababu sasa hivi nimechoka kidogo kudili na watu ambao mawazo yao yameishia hapa, nataka wale wa juu kidogo. Mungu atakuunganisha nao kwa jina la Yesu. Sasa Mungu atakuunganisha nao kwa jina la Yesu. Wala si kwa kujipendekeza, wao wenyewe wataona kabisa una sifa za kuwa na wao. Lakini Mungu anasema mwanzo wako hautakuwa mwisho wako. Kwa hiyo shetani kuanzia leo akome kukwambia kwamba wewe ni maskini. Na umwambie shetani, achana na mimi. Mimi sio masikini. Unajua kuna wakati kuna watu inabidi tuwaambie sana mpaka wakubali. Kwa sababu umaskini wao hautokani na mazingira, umaskini wao unatokana na mawazo yao. Watu wengi kinachowafanya kuwa maskini ni mawazo, kwamba sina baba, sina mama, mimi si nini. Mungu akupi nafasi kwa sababu una baba una mama. Mungu anakupa nafasi kwa sababu unamwamini. Basi kama utamwamini kwa moyo wako wote, hata kama baba yako akikuacha utatoka tu. Kama utamwamini kwa moyo wako wote, yani lazima afike mahali akufanyie kitu ambacho watu watasema huyu kweli amemwamini Mungu. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako namwamini Mungu. Mwambie mwingine namwamini Mungu. Ya kwamba mwanzo wangu hautakuwa mwisho wangu. Na hata kwa Yesu, mwanzo wa Yesu kufanya ishara, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 11 pale Kana Galilaya. Lakini mwanzo wake haukuwa mwisho wake. Nataka hiyo ijengeke kwenye maisha yako saa zote, wakati wote, muda wote, kwamba mwanzo wako sio mwisho wako. Tena sio mwisho wa udhaifu, mwisho wa uhodari, mwisho wa hekima, mwisho wa mafanikio, mwisho wa baraka. Yaani unatoka duniani umesheheni. Mtu mmoja jana akaniuliza, sasa mchungaji, ni vizuri zaidi mtu kwamba akajua anakufa lini, lakini utajuajuaje? Nikamwambia Yakobo alijuaje? Biblia inasema Yakobo akawaita watoto wake wote, akawaambia ni wana wa Yakobo njoeni. Akaanza kumbariki mmoja mpaka wa 12. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 49, baada ya kuwabariki watoto wake, Biblia inasema Yakobo akakunja miguu yake akalala na babaze. Mwambie jirani yako, hautaondoka kibudubudu, hautaondoka tu kigafla ghafla. Kutakuwa na neno juu ya wanao, kutakuwa na neno juu ya familia yako, alafu ndo unakunja miguu yako unalala. Biblia inasema Eli aliegemea fimbo yake akalala. Biblia inasema Daudi alipolimaliza kulitumikia shauri la Bwana akalala. Hatufagi ovyo, kwa sababu sisi kwetu kufa sio kufa, ni kusafiri, ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sio lazima uumwe ndio ufe, mtoto wa Mungu. Shetani anasukuma magonjwa kwa watu ili kuwaua. Mungu hahitaji mtu aumwe ndio afe. Mungu anahitaji kumwambia mtu rudi, kama Musa anavyosema katika Zaburi ya 90, umwambiapo mtu rudi, anarudi. Ni kukubaliana tu na Jehova, rudi. Unarudi. Sio mpaka shetani alete kansa, sio mpaka shetani alete madonda ya tumbo, sio mpaka hivyo vyote vikija vinaondoka haraka. Kwa sababu zikifika zile siku zetu, tumemaliza shauri la Bwana, tumefanya kila kitu, unalala na baba zako kwa amani. Mungu atamaliza na wewe kwa namna ya ajabu kwa jina la Yesu. Nasema atamaliza na wewe kwa namna ya ajabu kwa jina la Yesu. Jambo la kwanza, uaminifu na utulivu katika mwanzo mdogo. Mkristo, lile andiko katika Ayubu 8:7 linasema ungekuwa mkuu sana, ungekuwa mkubwa sana. Haikwambii kwa guarantee, inakwambia kwa masharti, inakwambia kwa condition. Sasa hizi ndio condition naanza kukupa ili uweze kumaliza ukiwa mtu umeongezeka sana kwa baraka. Hizi ni miongoni mwa condition. Unahitaji uaminifu na utulivu katika mwanzo mdogo wa maisha.
Uwe mwaminifu hata kama aliyekuajiri anakulipa shilingi 5,000, usimwibie. Hata kama hela unazozisimamia kwa mwezi ni laki, usiibe. Uwe mtulivu, usifanye maandamano kudai kuongezewa mshahara. Mkristo aandamane. Nitakuonyesha baadaye. Unataka Mungu amalize na wewe katika kiwango kizuri, uwe mwaminifu, uwe mtulivu katika mwanzo mdogo. Usinung'unike. Kama ulikubali huo mshahara wa shilingi 60,000 kwa kazi za ndani, kama ulikubali huo mshahara wa shilingi 80,000, fanyia huo mshahara kazi kwa nguvu zako zote. Usianze kusema oh, mshahara wenyewe mdogo ananilipa, maana nifue manguo, maana niogeshe wanae, maana nipike. Mshahara gani? Uliukubali. Na Mungu hivyo ndivyo anavyoanza nawe. Ndio maana anasema katika Ayubu kwamba ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, mwisho wako ungeongezeka sana, lakini hukuongezeka kwa sababu kuna masharti hukuyazingatia. Na ndio maana watu wengine unakuta alishaanza kufanya kazi ya mshahara shilingi 80,000, hakufanya vizuri, anarudi kijijini ataishia kupata 5,000 kwa mwezi, 10,000. Wakati angekuwa mwaminifu, Mungu angeenda naye hivyo taratibu taratibu, angeendelea kuishi mjini mpaka kupata malaki ya pesa. Kile ambacho Mungu anaanza na sisi, anaanza katika mwanzo mdogo. Hata hapa kanisani tulipoanza, kwa taarifa yenu nyinyi ambao ni wageni wageni wa juzi juzi, unasema kanisani kuna hela, kuna nini, kuna nini. Tulipoanza hata sadaka tulikuwa hakuna kwa kukusanya, kwa sababu tulianza mimi peke yangu. Wakati hata mke nilikuwa sina, maana ingekuwa na mke ningekuwa natoa sadaka kwa kupika biashara vidogo vidogo. Hatukuanza na sadaka, tulianza ibada. Siku ikipatikana shilingi 5,000 kwenye ibada, napiga magoti kumshukuru Mungu. Lakini siku hizi sadaka ikiwa 200,000 naona hamna kitu, kwa sababu hatupo tena kwenye matawi yale. Sasa hivi tuko kwenye sadaka za mamilioni. Ndio maana hata katoliki ukinitumia shilingi 5,000 10,000 ya vocha, lazima kidogo ujieleze vizuri, kwa sababu inabidi nikuulize mara mbili mbili, unamaanisha nini? Vocha mchungaji kwa mwezi 5,000. Yaani useme baba, hii ni kwa unyenyekevu tu najisikia upate vocha, nitaipokea. Maana tushatoka kule. Lakini tulikuwa waaminifu kwenye ule udogo. Hatukuacha. Sio umeenda kuanza kazi na mshahara 400,000 alafu nalalamika. Hapa hapakuwa hata rasumni. Hapakuwa na bima, hapakuwa na guarantee kwamba kuna mtu atakupigia simu akupe hela. Lakini tukasema kazi ya Mungu lazima isimame. Lazima iendelee. Na huyu Bwana ndiye anayeniambia kwamba atamaliza na mimi katika ukubwa usiokuwa wa kawaida. Na ndio anasema na wewe kwamba kile unachokipata kidogo ridhika nacho. Na ukifanyie kazi kwa uaminifu, kwa sababu anayekubariki sio aliyekuajiri, anayekubariki ni Mungu aliye hai. Ni Mungu aonaye sirini. Wewe unaachiwa nyumba alafu ufanye shughuli zako, unavizia bosi akirudi kwenye saa 8 ndio atarudi, saa 7 ndio unaanza kujizoazoa, uanze kufagia nyumba, si Mungu anaona. Utakaa hapo sana. Lazima uwe mwaminifu katika uchache. Ndio maana katika Ayubu anatuambia hivyo, sura hiyo ya 8 hiyo. Anaweka condition, masharti. Sura ya 8 mstari wa 7. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako ungekuwa. Maanake kuna kitu umemiss. Wasomi wananielewa? Mmenielewa? Mwisho wako ungekuwa kama ungefanya vizuri. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Ayubu. Wakati walikuwa wanamshutumu kwamba hajafanya vizuri, yeye alikuwa amefanya vizuri. Na huyu ambaye alisema mwisho wako ungekuwa mkuu, akaja akauona kweli mwisho wa Ayubu ukawa ni mkuu. Hakusema kwa mashauri yake, alisema kwa Roho wa Bwana. Anaitwa Bildadi. Kuna watu wakati mwingine wanapoongea na sisi hawasemi kwa mashauri yao. Biblia inasema wakati ule yule kuhani akasema shauri kama la Bwana, kusema imempasa mtu mmoja afe ili watu wengine waishi, akizungumzia juu ya kifo cha Yesu, lakini si kwa shauri lake. Na hapa huyu Bildadi hakuwa anasema kwa shauri lake, Roho wa Mungu kasema mwambie Ayubu hivyo kwamba kama amekaa vizuri mwisho wake atakuwa mkuu sana, Lakini kama hajakaa vizuri na Bwana asitarajie. Mungu akamweka Bildadi mpaka mwisho. Hapo akawaambia Bildadi na wenzake, nendeni sasa kwa Ayubu mkamwambie tumekukosea, alafu sasa mtauona huo mwisho. Walishuhudia kwa macho yao Ayubu akipokea, badala ya kuwa na kondoo 7,000 akapigwa 14. Badala si punda 500 1,000, badala ya ng'ombe si 500 1,000. Kila kitu mara mbili mara mbili mara mbili mara mbili. Itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Nasema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo jitahidi kuwa mwaminifu, jitahidi kuwa mtulivu katika mwanzo wako wa maisha, katika mwanzo wako wa biashara, katika mwanzo wako wa kipato. Uwe mtulivu, uwe mwaminifu. Sadaka za Bwana unazitoa kama kawaida, zaka za Bwana unazitoa kama kawaida, ndio utamwona Bwana sasa anafanya kazi na wewe. Katika Luka sura ya 16. Luka sura ya 16. Nasoma mstari wa 10. Biblia inasema Luka 16:10. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Mungu anakufundisha uaminifu. Katika mwanzo wako mdogo uwe mwaminifu, na sio tu uwe mwaminifu, lakini pia uwe mtulivu. Usiamanike, usipapatike, usiwe ni mtu ambaye unalazimisha, oh, niongeze mshahara mpaka ugomvi, utafukuzwa kazi. Uwe mwaminifu na mtulivu, usichukuliwe na miimuko ya siasa za watu. Huko tunawe hata ujue watu wanasema.